Tuko na family meeting at 7 p.m., guys. Yes, Ruto is going to address the nation at 7 p.m. tonight. And jana usiku when we were all in the blackout,
William Ruto moves at night with a torch, identifying land.
They were having a meeting with Kindiki. So I don't know what is about to address us. Maybe it's 6 months and other stories. Let me know what you think is going to be telling us, okay? As we wait for 7 p.m.
Majamaa iko hivi, namba Runa amesema ni aje leo anataka kubanja masaa moja hapo magizgiz, anataka kubanja juu anataka kuaddress nchi yetu. So ni poa kuja tuambie pia Nari ilienda wapi? Leo time Nari ilienda, nini ilikuwa inafanyika? Watu kupeleke tu na rada tuambie majamaa ni hivi na hivi na hivi, hatutajam. Na watu watajam. Lakini asipotuambia watu nao watajam. Ndio watu ni kama tunabebwa ndogo mjamaa. Tunakaa kwa giza, kwa giza Kenya mzima. Mimi nakwambia Bulanda. Imagine zile mausi mjamaa zina generator. Unafikiri watu wangapi jana walibugudedi? Incubators mjamaa za watoi. Bulanda.
Sasa leo he has come up with another con game deception. Very big one tonight. Ameita ma TV saa moja. Saa moja leo. Amepanga wa Kenya the way he'll con them and deceive them.
Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. Sikizeni bana. Na wale wanaongea maneno mingi, ni sawa tu. Nitakutana nyinyi hapa mbele. Na muniangalie vizuri bwana. Mimi naelewa mambo hii Kenya.
Con game deception. Very big one tonight. Ameita ma TV saa moja. Saa moja leo. Amepanga wa Kenya the way he'll con them and deceive them. Sasa leo saa moja. Nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation Address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. Eh? This guy thinks Kenyans are fools. Ati he is coming to launch Vision 2060. Ati apangie wa Kenya vile watakaa from now to 20. Ile 2030 aliua. Si ilikuwa 2030 ya Mwai Kibaki? Ameua hajaua? Sasa wewe umeua Vision 2030. Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. The sad part, which has made me very uncomfortable, Ati he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta ati to be the team leader.
God have mercy.
Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Si ni uongo? Ati 2060. Ile kazi tumekupatia umefanya? Unatuambia mambo ya 2060 ya nini? Na kuna kazi tulikubaliana ufanye. 4 years down the line you have done nothing. On 10th nitatoa taarifa Ruto. Sasa leo saa moja. Nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation Address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. Eh? This guy thinks Kenyans are fools. Ati he is coming to launch Vision 2060. Ati apangie wa Kenya vile watakaa from now to 20. Ile 2030 aliua. Si ilikuwa 2030 ya Mwai Kibaki? Ameua hajaua? Sasa wewe umeua Vision 2030.
For real, I'm saying that.
Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. The sad part, which has made me very uncomfortable, ati he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta ati to be the team leader.
Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Si ni uongo? Ati 2060. Ile kazi tumekupatia umefanya. Unatuambia mambo ya 2060 ya nini? Na kuna kazi tulikubaliana ufanye. 4 years down the line you have done nothing. On 10th nitatoa taarifa Ruto at 4. At 4 years. So wewe William Ruto tonight, unless now because nimekutangaza ubadilishe.
Usipatie Kalonzo masharti ati lazima usimame. Mwambie Kalonzo, wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone. Wewe unajuaje? Pengine bahati inaweza kum eh? Unajuaje? So twende polepole namna hiyo namna hiyo.
Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot.
Tuambie 40 years alikuwa anafanya kazi gani?
Leo saa moja. Mwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation Address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. Eh? This guy thinks Kenyans are fools. Ati he is coming to launch Vision 2060. Ati apangie Wakenya vile watakaa from now to 20. Ile 2030 aliua. Si ilikuwa 2030 ya Mwai Kibaki? Ameua hajaua? Sasa wewe umeua Vision 2030. Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. The third part, which has made me very uncomfortable, at he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta at to be the team leader. Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Si ni uongo? Ati 2060. Ile kazi tumekupatia umefanya. Unatuambia mambo ya 2060 ya nini? Na kuna kazi tulikubaliana ufanye. 4 years down the line you have done nothing. On 10th nitatoa taarifa Ruto at 4. At 4 years. So wewe William Ruto tonight, unless now because nimekutangaza ubadilishe. Because mimi nakujua. Ulikuwa unapanga kuja kudanganya Wakenya at Vision 2060. At then our son Uhuru Kenyatta, mfalme wetu, kiongozi wetu, ati umuingize kwa hiyo matope, ati aongoze uongo. Hiyo si ni uongo? We don't want our son President Uhuru Kenyatta aingizwe in that mix. We want President Uhuru Kenyatta apatiwe nafasi to retire in dignity. Alitufanyia kazi miaka 10, apewe nafasi apumzike. Kama Uhuru kuna kazi anataka kutoa maoni, angoje next year tukichukua serikali akuje. Lakini asikubali. President Uhuru Kenyatta must not agree to be drawn into that deception. Na akikubali ataaibika. Hata ile siku Ruto alienda Ichaweri, si Uhuru aliaibika? Watu walipiga kelele sana. We don't want wewe Ruto, don't drag our son into that nonsense. Wewe weka Kipchumba Murkomen akuwe team leader wa hiyo kitu. Ama ile Francis Atwoli. Si yako na watu wengi? Si apatie Atwoli. Give one of those characters mnakaa nao. What I urge you to do, Bwana President, tonight, when you come to the TV at 7, many Kenyans have been switching TVs off when you come there. True or false?
Oh my God.
Please take time. Tell Kenyans why you ordered abduction of agencies. Yeah? When you come on TV tonight, tell Kenyans why you ordered extrajudicial killings. That is what they would like to know. Tell Kenyans why you have made Kenya worse than Haiti, a nation of goons. Why have you made the National Police Service to be synonymous with goonism? Why are you persecuting the people of Kenya using police and goons? That is what the people of Kenya would want to know. When you come on TV tonight, tell the people of Kenya Why did you destroy free primary education that was bequeathed to this great nation by third President Mwai Kibaki? Kenyans would want to know. When you come on TV, tell them, why did you destroy Higher Education Loans Board? That model that served every Kenyan, I included, and brought something nobody can understand. When you come on TV tonight at 7, Kenyans would want to know, why did you interfere with NHIF that was working? Instead of improving it, you brought an animal called SHA that is not working. That is what Kenyans want to hear from you. When you come on TV tonight at 7, after umemaliza mambo ya 2060, and please leave President Uhuru Kenyatta out of it, get time and tell us why you have superintended over the sale of public assets.
Allah! Allah!
Tell the people of Kenya why, despite Rigathi Gachagua having dealt with illicit brews, why you put them back to kill our children. Kenyans would want to know. Tell the people of Kenya why you have made corruption a way of life in this country. Why? Those are the things that concern our people. And finally, tell the people of Kenya why you are abusing them ukiwa juu ya gari. Tena uambie watu ya Kenya, utatoka juu ya gari lini uingie ofisi ufanye kazi? Si ndio?
Sikia na usikie vizuri wewe mwenda wazimu wa Munyoro. Hiyo tabia yako, funga hiyo mdomo yako kabisa, kwa sababu sio vizuri wewe kama mzee kwa miaka yako uwe unaongea maneno ambaye hata watoto wadogo hawafai kusikia mbele ya television na ile maneno ambayo unaongelea. Wewe katika historia yako, kila kazi ambayo unapewa huwa unafutwa bila hata kupanda the next rank. Wakati ulikuwa DO, ulifutwa kazi kwa sababu ya kuiba mahindi bila hata kupandishwa cheo yoyote. Ya pili, wakati umepewa nafasi na watu wa Mathira kuwa mjumbe, ulichukua tu one term na wakakuambia ondoka hapo. Wakati umepewa kuwa naibu wa rais bila any promotion, chini ya miaka 2 ukafukuzwa sababu ya ukabila na tabia mbaya ile ambayo ulikuwa umeanzisha. Kwa hivyo usituletee hiyo mdomo yako refu ukifikiri kuna kitu unaweza kututisha. Uongozi wa Kenya utaamuliwa na Wakenya wenyewe.
Si mlikuwa mnanitafuta? Hata mimi nilikuwa nawatafuta. Si ndio? Now listen.
William Ruto moves at night with a torch, identifying land. And PS Nixon Korir, his tribesman, is the architect of grabbing land belonging to private Kenyans.
Haya ya salale.
Machaji na manyonyo ni mwecheche. So huyu leader wa majority pale vo Senate, Aaron Cheruiyot, ati amesponsor bill. Hii bill inadai aje? Hakuna ku live stream presidential election from the polling stations. Huyu Morio anataka kuturudisha 2007, si ndio? Asitubebe hapa hivi wana mtu wangu jo. Unaona? Wameona venye Ol Kalou vitu zilienda mtu wangu. So saa hizi washaanza kuogopa na kuchange election law saa hii. Ewe. So hii kitu inafaa iende public participation jo. Alafu sasa ndio maybe iende kwa parliament ikuwe adopted. Pia tunataka tuangalie wale ma MP wenye wako idhaa hii shughuli. Juu kuna wale ma MP wenye wanajua jo hawawezi rudi. Unaona, sasa wata nini? Juu nasikia ma MP wanataka kushikishwa do. Bwana nakwambia ni mwecheche jo, usitake jua.